الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. ونشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا من المسلمين إلا رحمته، ولا ظالما إلا قهرته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا بعيدا إلا قربته، ولا عازبا من المسلمين إلا زوجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرته. ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما وملكا كبيرا. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وصل وسلم على النذير البشير سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخواني، kama tulivyoahidi kwamba ajalatuna tarikhiya satantaliqu alyawma ibtidaan min tarikhi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, khalifati athaniya au khalifati athani li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Historia ya khalifa wa pili wa Bwana Mtume Muhammad ambaye ni Umar ibn al-Khattab. Na wakati tunapoisoma historia ya Umar tunaikumbuka kauli ya Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, ambaye mwanachuoni wa ummati Muhammad. Bwana Mtume alimkamata Ibn Abbas kichwa chake akamwombea dua akasema, Allahumma faqihhu fi ddin, ewe Mola ninakuomba mfakihishe huyu kijana, mjaze ilmu katika akili yake na kifua chake kwa ajili ya dini. Waallimhu tafasira wa ta'wil, na umfundishe tafsiri na ta'wil. Kwa hiyo a'lamu nnasi bitafsir katika ummati Muhammad ni Sayyiduna Abdullah ibn Abbas. Tunaikumbuka kauli yake Abdullah ibn Abbas tunapoitaja historia ya Umar wakati aliposema, akthiru min dhikra Umar. Abdullah ibn Abbas anatuambia sisi, fanyeni wingi wa kumtaja Umar, fanyeni wingi wa kusimuliana kuhusu habari za Umar, elezeni kwa wingi historia yake Umar. Abdullah anatuamrisha, anatuambia. Kwa nini anatuamrisha hivi? Liannakum idha dhakartum Umara faqad dhakartum al-adl, kwa sababu mnapomsimulia Umar habari zake immediately mtajipata tilqaiyan, automatic mtazungumzia uadilifu.
Mtakaposema Umar kadha, Umar kadha, historia yake ilikuwa hivi, ndani yake lazima mtauzungumzia uadilifu. Tunatuambia akthiru min dhikra Umar liannakum idha dhakartum Umara faqad dhakartum al-adl. Mtakaposimulia habari za Umar, ndani yake mtausimulia uadilifu. Wa idha dhakartum al-adla faqad dhakartum Allah. Na mnaposimulia uadilifu mtajikuta ndani yake mmemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lianna Allaha huwa al-adl, kwa sababu moja katika majina ya Mwenyezi Mungu al-adl, muadilifu. Kwa hiyo tunamtaja Umar, tunataja uadilifu. Tukitaja uadilifu tunamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukimtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, mkumbukeni Mwenyezi Mungu sana, ndani yake mtafaulu. Kwa hiyo tunasimulia habari ambayo ndani yake tutasimulia adala, ndani yake tunasimulia justice, uadilifu wa Uislamu. Bwana Umar, jina lake anaitwa Umar ibn al-Khattab. Khattab ndiye baba yake Sayyiduna Umar ibn Nufail ibn Abd al-Uzza ibn Riyah, na kutokamana na kabila la Bani Adiyin Qurashi. Umar ibn al-Khattab mama yake anaitwa Sayyida Khantama bintu Hisham. Khantama bintu Hishami ni dada yake Abu Jahal Firauni hadhihi al-umma. Sasa Mtume alikuwa akiungana na Umar katika nasaba huko katika Kaab ibn Adi, huko mwisho huko utakuta Kaab katika jina lake Umar, mmoja katika babu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Umar alikuwa related na Abu Jahal. Abu Jahal ni mjomba wa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, kwa sababu Hantama bintu Harith na yule anaitwa Amru, Hantama bintu Hisham na yule anaitwa Amru ibn Hisham. Kwa hiyo Abu Jahal alikuwa mjomba tu wa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, kama anavyotaja katika historia Ibn Asakir. Sayyiduna Umar katika ujahilia alikuwa anaitwa balozi, kana yud'a safiran, safir ni ambassador, ambaye walikuwa wakimtumia katika mambo yao. Kuna jambo la vita anatumwa yeye, anapeleka barua. Kuna habari nyeti imetokea, anatumwa Umar, anapeleka barua. Alikuwa safir fil jahiliya. Kuna mahali kunahitajia fahari, anapelekwa yeye, ndo anafakhirisha katika makabila ya Kiarabu. Kuna mahali kuna vita, anataka kuzungumza mtu, anachaguliwa yeye mzungumzaji katika vita. Kwa hiyo walikuwa akimtumia Umar ibn al-Khattab katika sifara ya kupeleka mambo yao katika ujahilia. Wa kana ashja'u nnas, na alikuwa ni mtu shujaa sana. Mmoja katika mabedu yanamsifu Umar anasema, kana Umar yantiqu bisayfihi qabla an yantiqa bilisani. Umar alivyokuwa alikuwa akitamka kwa upanga kabla ulimi haujasema. Hii ni alama ya kwamba huyu bwana alikuwa hatari, mkali, alikuwa mkali kupita kiasi. Kana Umar yantiqu bisayfi qabla an yantiqa bilisani, ulimi unakuwa nyuma, upanga ndo unatangulia katika usemi. Hivi ndivyo alivyokuwa Umar. Na mmoja katika watu waliokuwa wakipinga kwa vishindo vikubwa Uislamu alikuwa Umar. Kana a'da aadi, alikuwa mmoja katika maadui wakubwa wa Uislamu, alosababisha Waislamu wakatafarak katika mji wa Makka kwa ajili ya vitisho na vitimbi walivyokuwa wakiwafanyia makafiri, kwa sababu Mtume aliponadi tu, ana rasulullah, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, la ibadata lil asnam, kuanzia leo hakuna ibada ya kuabudia masanamu, hakuna kuwadhalilisha watu, watu wote katika Uislamu ni sawa. Watu wakaanza kumpiga vita.
Ajaala alalihata ilahan wahida, Muhammad anataka kufanya miungu wetu wote hawana maana, Mungu yuko mmoja tu. Wabada siraun baina shirki wa baina alislam, ikaanza sasa msaraa kati ya Uislamu na ushirikina. Wakawa watu wanapigania dini hizi mbili, hawa wanaitisha katika ushirikina wao wapate kushinda, na Mtume anawalingania watu katika Uislamu wapate kushinda. Na wakawa ndani yake wana kila aina ya mbinu. Siku moja wakamwendea Mtume wakamwambia, kwa nini hatupatani katika jambo? Taala litabud alihatana sanatan wa sanati ila ilahik linabuduhu sanatan, tupange katika taratibu wa ibada zetu, kuna miaka miwili, mwaka mmoja uje wewe tuabudu miungu yetu masanamu pamoja na sisi, iwe mwaka mzima wewe unakuja huku naabudia masanamu pamoja, na mwaka utakaofuata tutakuja sisi tutamwabudu huyo Mungu mmoja unayetaka, iwe tunaabudia kwa zamu, mwaka huu wetu, mwaka huo wako. Unasemaje Muhammad? Mtume akafikiria, na alikuwa hasemi Sayyiduna Muhammad mpaka aletewe wahi. Wajibu wao waambie, qul ya ayuha alkafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Kama hamutaki kuabudia Mungu mmoja, lakum dinukum, nyinyi mna malipo yenu kwa kuabudia masanamu wenu, waliya din, na mimi nina malipo yangu kwa kuabudia Mungu mmoja. Abadan, siwezi kuja huko. Waddu lau tudhinu fayudhinun, walitaka kukulainisha urudi huku uabudie masanamu. Kwa hiyo fala tuti, usiwatii abadan. Sirau hii ikawa inaendelea Waislamu, na mmoja katika wapinzani wakubwa alikuwemo ndani yake Omar. Kwa hiyo Mtume aliposema tu ana rasulullah, watu wakaanza kupekua historia yake. Kawaida ya mtu anapodai jambo lolote au akitokea tu, watu wanaanza kuifuata historia yake. Huyu bwana anayesema hivi, background yake inasemaje? Alikuwaje mtu huyu mpaka leo amefika hapa? Mtu yoyote yule anayepata jambo kubwa, kwanza anafuatiwa historia yake. Ndio maana wanatangaza fulani ibn fulani alikuwa na wake wangapi, alisoma paka wapi, alikuwaje katika maisha yake. Sasa Muhammad alipodai utume baada yake yeye tu, watu walianza kuitafuta historia ya Muhammad na maswali waliokuwa wakijiuliza ndani yake, hal kana Muhammadun yashrabu al-khamra kama nashrab? Wanataka kuuliza, je, Muhammad alikuwa akinywa pombe kama tunavyokunywa? Hal kana yazni kama nafal? Je, alikuwa akizini kama tunavyofanya? Hal kana yaidu albanat kama nasna? Je, alikuwa akiwazika watoto wa kike wakiwa hai kama tunavyofanya? Wanauliza mambo yale yote wanaoyafanya wao, je, Muhammad alikuwa akiyafanya na yeye? Wakapata historia ya Muhammad ni safi, hawakupata chochote kilichokuwa kibaya, ila walichokipata ndani yake ni jina walilompa wao wenyewe, As-Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Hilo ndo jina la pekee walomzawadia wao wenyewe wanaoabudu masanamu. Wakasema bwana huyu atakuwa mkweli tena mwaminifu kama yeye hakuna katika Jaziratul Arabia. Na mtu kama ana mali yake anataka kwenda kuihifadhi, Bankul Usa wanamwita wanachuoni wa historia, benki ya watu. Hata walikuwa wanamwasi Mungu walikuwa wanapeleka pesa zao zinawekwa na Muhammad ibn Abdullah. Ndio maana siku alipoondoka kwenda zake Madina, mtu wa mwisho kuondoka Madina alikuwa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, na alikuwa pale kwa sababu mtu wa mwisho kuondoka Maka alikuwa Ali, kwa sababu ya ujumbe alioachiwa na Mtume. Akamwambia, ya Ali, la tughadir Makkata illa ba'da adai hadhihi al-amanati ila ahliha. Ali, na kuomba usiondoke katika mji huu wa Makka. Wewe unajua wanachuo wa Makuraishi wote walikuwa mali zao ziko kwangu na amana zote nimezihifadhi. Kwa hiyo usiondoke mpaka ufikishe amana hizi, kila mmoja amana yake iko hapa. Mtume kampa majina ya watu na amana zao. Jukumu lako, peleka amana hizi kwa wenyewe.
Baada ya kuzimaliza uhakikishe zote zimekwisha, ilhaq bi ahlik, sasa njoo zako Madina. Katika saa ambayo kwamba wanataka kumuua, lakini Mtume anasema maadamu wanataka kuniua na mali zao watapata wenyewe. Sio kwamba maadamu wanataka kuniua na nazitaifisha mali zao, la, wapelekee mpaka saa ya kifo ambayo inamsubiri Mtume Muhammad. Anasema hapana, amana iende kwa mwenyewe, kila mmoja achukue amana yake. Uislamu ulioje anaotufundisha Rasulullah. Ingelikuwa mimi na wewe ingekuwaje? Umepewa amana za watu, unazo mifukoni mwako. Wakati wa vita, Mungu asijalie, katika miji yetu watu wanapelekana mbio chini ya risasi kali zinazolia, na amana unazo. Utaona hapa sasa nichukue advantage, maadamu hali imekuwa mbaya, ndo nakimbia kabisa nazo hizi. Mwenyewe akija akikuuliza, wewe bwana huna imani, hukuona hali ilivyokuwa? Unaanza sasa kumuingilia yule na mambo yalikuwa mabaya bwana. Lakini Mtume sasa, la addi al-amanata ila ahliha, peleka amana kwa wenyewe. Amana zikapelekwa kila mmoja mpaka Mtume alikamaliza, ndipo kenda zake Madina. Kwa hiyo jina la Sadiqul Amin hakupewa na Waislamu Mtume, kapewa na makafiri wenyewe waliokuwa wakiishi pamoja naye katika nchi ya Maka. Kwa hiyo kumbukumbu ya historia yake wakaifuta mpaka wakaichukua, wakaitafuta, wakaiona kwamba Sadiqul Amin ndio jina tulilompa Muhammad. Kwa hiyo aliposema tu la ilaha illa Allah, watu wakaanza kumtafuta. Siku hiyo kapanda juu ya jabal akawanadia, ya mashara Quraish, enyi mkusanyiko wa Makuraish. Wote wakasimama mbele yake wanamsikiliza msema kweli atasema nini. Hal tusaddiqunani, je, mtaniamini kwa haya nitakayoyazungumza leo? Qalu ya Muhammad ma jarrabna alayka kadhiban mundhu nuumati adfarik, lini sisi tulikuita muongo Muhammad? Lini sisi tulisema wewe unalosema kwamba hayana maana yoyote? Wewe unajua tunavyokuamini sisi. Qul, sema unachotaka kusema, si tuko nyuma yako. Unasema nini? Bwana Mtume akasema, wallahi satamutunna kama tanamun wa satub'athunna kama tastayqidun wa latujzawunna bilma'rufi ma'rufa wa bis-su'i su'a fawallahi innahu lajannatun abadan au lanarun abada. Nachotaka kukuambieni siku ya leo kwamba wallahi mutakufa kama munavolala katika vitanda vyenu, na mutafufuliwa kama munavoamka katika usingizi, na mtalipwa kheri kwa kheri na shari kwa shari, na wallahi ni peponi milele au motoni milele. Mnasemaje kuhusu habari hiyo? Kasimama ami yake Abu Lahab akasema, ya Muhammad, alihadha jamaatana, umetukusanya hapa kwa ajili ya porojo hizo? Umetukusanya hapa kutuambia tutakufa kama tunavyolala? Kwa hili ndo limekufanya utukusanye hapa we Muhammad? Tabban laka, kamwambia maangamivu yako juu yako. Mwana khizaya maana yake tabban laka, upotefu kusubutikie. Tukusanya hapa kwa upuzi huu. Watu wote wakaona kama ami yake anamwambia hivyo, inaelekea hakuna ya kweli aliyoyasema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuvunjwa na mtu wake wa karibu wa nyumbani kwake. Akanyamaza Rasulullah. Alipokuwa ananyamaza, Jibril kana yajubu al-afaq, alikuwa akikata anga za dunia, anakuja anamwambia Muhammad, tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata al-hatab fi jidiha hablum min masad. Sio wewe ulioangamia Muhammad, aloangamia ndo huyo alonyanyua mikono kakuuliza alihadha jamaatana. Huyo Abu Lahab tabbat yada, mikono yake yote miwili imeangamia kuonesha kwamba yeye mzima. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, mali na kila alichokituma halitomfaa chochote. Sayasla naran dhata lahab, ataingia katika moto wenye kunguruma. Wa mraatuhu, yeye na mkewe, hamalat alhatab, Mbebaji kuni mkubwa, alikuwa akibeba miba. Mkewe alikiitwa Ummu Jamil, alikuwa akibeba miba akiweka mbele ya mlango wa Mtume kama carpet vile, wenzake wekewa makapet, red carpet, Mtume anawekewa miba katika mlango wake. Akikanyaga miba inampata, damu zinamtoka. Mtume anakaa kando, anatoa miba ile, anafagia na kwenda kuitupa jani. Siku ya pili anakuta miba kama kawaida, Mtume anaifagia, anakwenda kutupa jiani. Hiyo ikawa ndo kibarua chake kikubwa Ummu Jamil. Kila kukicha anaandaa miba katika mlango wa Mtume, alimradi amuudhi Mtume tu. Wanasema wanachuoni wa history, siku hiyo Mtume kaamka akaikosa miba, haipo mlangoni. Akawaza, na yeye ni binadamu mwanamke huyu, la'allaha marida, pengine leo kawa mgonjwa. Bwana Mtume akaondoka kwenda kumzuru maradhi yake, akasema la'allaha marida, pengine leo kakamatika, hakuweza kufanya kazi yake, mgonjwa, kwa sababu ni mke wa ami yake. Abu Lahab anaitwa Abdul Uzza na ni mmoja katika ndugu wa baba yake Mtume. Kwa hiyo kuna ukaribu kati ya Mtume na Abu Lahab. Kenda bwana Mtume ziara, alipofika akamwona Ummu Jamil kweli, akamuuliza umefata nini Muhammad hapa nyumbani kwetu? Akamwambia kawaida yetu sikuiona leo, imepita naona ardhi safi, miba kama kawaida hakuna, nikajua labda bin Adam umepatikana na haja na mambo, nimekuja kukuzuru, unasemaje? Unajionaje hali yake? Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio mmoja katika mabedui alitaka kusilimu, akasilimu. Kina Umar na kina Abu Bakri wakati huo walitaka kumpiga bedui huyu. Wakati alipokuwa anaomba dua nyuma ya sala ya Mtume, akaomba dua bedui yule akasema, Allahumma adkhilni aljannata ana wa Muhammad wala tudkhil ahadan siwana. Ya Rabbi, tuingize peponi na uturehemu mimi na Muhammad, usimrehemu mtu mwingine yoyote baada yetu sisi. Yani hawa walikuwa wanataka kunipiga kina Omar kina Abubakar wasiingie, manake anapendezwa na zile tabia za Mtume sallallahu alaihi, mpaka anataka rehema ya Mungu iwe kati ya yeye na Muhammad. Mtume akamwambia, ya Arabi laqad dayyaqta rahmatallahi alwasi'a, umezidhiki rehema za Mungu pana zinazokuwa zinaenea kwa kila mmoja, wewe unazitaka ziwe kwangu mimi na wewe tu, waombee na hawa wengine. Akasema Rasulullah, anataka kunipiga hawa, waombee na wao. Hulu tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndizo zilizokuwa zikiwatia watu katika Uislamu. Mtu akimwangalia Mtume tu tabia zake inasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasuluh, tabia zake tu basi. Siku moja kaingia bedui ndani ya mji wa Mtume, kachukua upanga kauweka katika ghadhi, akaingia akakamatwa na Umar. Umar anamuuliza, madha turidu fi madinati rasulillah wa anta mushrik, wewe ni mshirikina, unataka nini katika nyumba ya Mtume? Akamwambia, liaktula, nataka kumkata kichwa Muhammad. Umar anamwambia, wewe unasema maneno hayo mbele yangu mimi? Kamchukua akamfunga na nguzo ya msikiti peke yake. Umar kenda kamshtaki kwa Mtume, ya Rasulullah, yupo mtu kule amekuja kukua, nimeshamkamata, toa green light au toa red light tukate kichwa chake. Mtume akasema subirini, ninakuja. Sahaba kila mmoja akamzunguka kafiri yule, anataka apate yeye sharaf ya kuambiwa na Mtume kata kichwa chake wammalize. Kila mmoja ana hamu apewe amri yeye na Mtume. Mtume kavaa nguo zake akatoka nyumbani kwake akaingia mahala walipokuwa, akamwona mushrik kakusanyika, amezungukwa na sahaba kama mfano wa nyota zinavyozunguka mwezi. Wakamuuliza, Mtume kawauliza, hal a'taitumuhu ta'aman, je, huyu mnayemzunguka hapa mumempa chakula? Umar akageuka akamwangalia Mtume akamuuliza, ya Rasulullah, ayu ta'am, tumpe chakula gani huyu? Innahu jaa yuridu qatlak, kaja hapa lengo ni kukuua, tena tumpe chakula apate nguvu za kupiga upanga.
Ya Rasulullah, tumpe chakula gani huyu? Mtume akaagizia maziwa kutoka nyumbani kwake. Tena kapewa maziwa. Maziwa Mtume alikuwa akinwa, alikuwa akisema Allahumma barik lana fima razaqtana wazidna minhu. Chakula chochote alikuwa kila Mtume alikiomba akisema Allahumma barik lana fima razaqtana warzuqna khairan minhu. Chakula kingine chochote alikisema Mungu tupe kilichokuwa bora kuliko hiki. Lakini maziwa alikuwa asemi bora kuliko maziwa, asema hakuna bora kuliko maziwa. Alikipenda sana maziwa Bwana Mtume. Sasa anaagizia chakula ghali nyumbani kwake kama maziwa, anasema mleteni anwe maziwa huyu. Maziwa yamekwenda kuchukuliwa, Mtume anawaambia fuku quyuda, fungueni kamba mlizomfunga. Omar akamfungua, akawa hur. Maziwa yameletwa, akaambiwa ishrab, kunywa maziwa. Yule bwana akapiga glasi ya maziwa ile yote kamaliza. Mtume akamuuliza atashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, je, utashuhudia kwamba mimi ni mtume Mwenyezi Mungu kanituma? Yule bwana akasema kwa jeuri, la aquluha, wala sisemi kama wewe ni mtume wala Mungu kama ni mmoja. Omar anamtizama, umepewa maziwa ya bure tena unaambiwa usilimu, utaki kusilimu? Bwana Mtume wakati anamwambia vile asilimu, kajibu kwa jeuri. Wanasema Umar yakadu yatamayazu min alghaib, anakaribia kukatika katika vipande kwa hasira alizokuwa nazo. Murni bidarbi unuqi, ya Rasulullah, nipishe nimkate kishungo yake, toa amri. Umar akaambia la, mwachie. Akamwambia idhhab, nenda zako, anta hur, uko huru, nenda zako. Yule bwana kaondoka, kapiga hatua zake, baadaye akarudi nyuma, akaja mpaka mbele ya Mtume akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah, nimeamini kama wewe mtume. Mtume akamuuliza limadha lam taqulha, mbona hukuitamka shahada hiyo baada idha amartuk, wakati nilipokuamrisha? Akasema ya Rasulullah, lau aslamtu hinaha, lau ningetamka wakati ule, laqala nnasu, watu wangelisema aslamtu makhafata saif, nimesilimu kwa sababu ya kuogopa upanga, kwa sababu mbele kulikuwa kuna panga zimenizunguka. Ningesilimu pale, Uislamu wangu ungekuwa na dosari, ungekuwa na doa, watu wangesema yule kaogopa upanga ndo kasilimu. Lakini nilipoona kwamba mmeniacha hur, nikaona kwamba niko salama, faqad aslamtu ibtighaa mardatillah, nimesilimu kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tabia zako wewe Muislamu ziwe kioo cha kuwavuta makafiri, sio tabia zako wewe Muislamu ndio iwe tishio la watu kuingia katika dini. Kuna baadhi ya tabia watu wengi duniani wanaamini kama ni tabia za Kiislamu, na ni tabia chafu mno, kwa sababu wengi wao wanaozifanya Waislamu anaona kwamba mie nikisilimu nitaolewa, mie mwanamume nikisilimu niwe Muislamu, kuna watu watanioa katika Uislamu. Siji, kwa sababu kila akisikia mtu kaolewa Muislamu, japo wapo makafiri, lakini ataona yeye ni Uislamu tu, sababu watu wanafanyia harusi, wanaalikana, mume anaolewa na mume mwenzake, na wanaalikwa watu, wanakwenda wanakata na halua, na kadhi sijui anampata wapi, wanawezeshana. Kadhi na yeye pia baradhuli vile vile anafunga pua, anazungumza. Sasa tabia kama hizi ndizo zinazopelekea watu wengine waone kwamba ala, hivi ndivyo watu wanavyofanya, japo hizi ni tabia ziko mbali sana na Uislamu. Uislamu umepiga vita kabisa uliwati wa aina yoyote. Mwenyezi Mungu kasema katika sura miongoni mwa sura za Qur'an, falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijara min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik. Ilipokuja amri yetu tulitoa mvua ya mawe, amtarna alaihim, tukawanyeshezea watu hao hijaratan min sijili mandud, mawe Mawe yale musawamatan inda rabbi, kila jiwe lina jina la mtu yule walikuwa akifanya machafu. Mwenyezi Mungu anasema wama hiya min adh-dhalimina bibaid, na adhabu kama hizo na mateso haziko mbali kwa watu wenye kufanya dhulma ya kufanya matendo kama hayo. Na mimi nataka kusema kwamba sisi tumewazidi qaumi Lut kwa vitendo kama hivi, kwa sababu qaumi Lut walikuwa wakifanya katika masoko na katika mahali wakifanya, lakini walikuwa hawaoani. Sisi tunaweka ni ndoa hasa, hawakuoana. Hakuna katika historia kwamba mmoja alimuoa mwenzake. Walikuwa wanafanya ni vichafu, ni machafu wanafanyiana, lakini ndoa abadan. Sisi tumethubutu kualikana na kukata halua na kumwita kadhi baradhuli, na wengine wakahudhuria wakafunga ndoa kama za Kiislamu zinavyofungwa. Jamani, tumefika wapi sisi? Tunakwenda wapi sisi? Lazima tukanyane katika baadhi ya mambo, tuambizane, tukamatane mikono, kwa sababu sote tuko katika jahazi moja. Tukimwacha mmoja analitoboa jahazi litazama, tuzame pamoja. Kila mmoja amwambie mwenzake, pengine ameghafilika mtu yule, na sisi tunamwambia hata awe baradhuli, awe kaolewa na mwenzake, anaweza kurudi akatubia, na Mwenyezi Mungu atamkubalia tauba yake. Hata kama umefanywa mke we mwanamme, rudi kwa Mwenyezi Mungu, mwambie Rabbi, nimetubu, na inshallah Mwenyezi Mungu atakubali tauba yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ya qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Mungu anasamehe madhambi yote. Kwa rudi nyuma, tubu kwa Mungu, Mungu atakutubia. Omba msamaha, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Tabia za Mtume ndizo tunazotakikana kuzifuata ili tuwe kioo kwa watu wengine, watu waone ala, kumbe ndani ya Uislamu kuna watu kama hawa, watu wazuri, tabia zao njema, watu wapate kuingia katika Uislamu kwa sababu ya tabia zetu. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alikuwa a'da aadi al-Islam, mtu mkubwa katika watu maadui wa Uislamu alikuwa Umar. Na Mtume alikuwa akimuona Umar ni mtu gentleman ambaye alikuwa ana nufudh, akisema anasikilizwa. Mmoja katika masahaba anamsifu Umar, anasema kana idha takallama asma, idha khataba asma. Umar alikuwa akizungumza anasikilizwa. Wa idha daraba auja, na anapopiga anaumiza pigo lake. Umar alikuwa tawilul qama, mtu mrefu kidogo, jasimun, na mwili mkubwa, tofauti na alivyokuwa Abu Bakr. Abu Bakr alikuwa nahifun tawil, mwembamba mrefu, macho yaliokuwa yameingia ndani, na alikuwa si mnene wa nyama vile, lakini Umar alikuwa tofauti. Wa kana abyad mushraban bihumr, alikuwa mweupe pamoja na wekundu umechanganyika, na rangi yake yote hii ilibadilika Umar mwisho mwisho wa maisha yake, wakamwita Adam. Adam maana yake mweusi, akabadilika akawa rangi ya asmar. Wanasema wanachuoni wa history, kabadilika Umar kwa sababu ya kula vyakula ambavyo kwamba ni mafuta ya zeti na mkate mkavu, alivyokuwa zahid katika njia ya dini, mpaka ilikuwa tumbo likitoa sauti wakati amekaa Umar anasikia tumbo linatoa sauti, na yeye alikuwa akiliambia tumbo lake, sawiti au la tusawiti lan tadhuqi lahman hatta yashbaa atfalu lmuslimin, tumbo langu toa sauti au usitoe sauti, utajijua mpaka watoto wa Kiislamu watakaposhiba kula nyama, huonje nyama tumbo langu wewe. Alivyokuwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hiyo idha dhakartum Umara faqad dhakartum al-adl, wa idha dhakartum al-adl faqad dhakartum Allah. Lini alisilimu Sayyiduna Umar? Bwana Umar alisilimu katika mwaka wa 6 baada ya utume, sio baada ya hijra, baada ya mtume kupata utume miaka 6 baadaye. Hapa Waislamu walikuwa ni 39 tu waliosilimu, na walikuwa wamepata dhiki kubwa, na dhiki hiyo ilimpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam atangaze hijra ya kwenda zao Habasha. Waislamu wakajiandaa kwenda Habasha, Ethiopia. Sayyidina Uthman Akajiandaa pamoja na Sayyida Raqiya bintu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wengine miongoni mwa masahaba walijiandaa kutoka mji wa Maka firaran bidinihim, wende zao Habasha. Akaambia hunaka malikun, uko Habasha yuko mfalme, la yudhlamu indahu ahad, ni mfalme ambaye hakudhulumiwi mtu huko, kwa sababu utawala unatakikana uwe umesimamishwa na nguzo inaitwa adala, nguzo ya uadilifu. Utawala wowote unataka kutawaliwa na uadilifu zaidi. Kwa hiyo nendeni Habasha, huko yuko mtu ambaye hakuna dhulma mbele yake. Waislamu wakenda zao huko, kuna mfalme, baadhi ya wanachuoni wamemuita jina lake Ashima ibn Malik au jina lake An-Najashi, ambaye ni wafalme wote wa kule Ethiopia walikiitwa Najashi. Najashi ni wafalme wa Ethiopia, Firauni walikuwa wafalme wa Masri, na wale Kisra wafalme wa Fursi, na Kaisar wafalme wa Rum, ndivyo walivyokuwa wakijiita. Waislamu walivyokuwa wanataka kutoka kwenda zao Habasha au Ethiopia, kuna bibi mmoja anaitwa Laila, mume wake anaitwa Abu Amir ibn Rabia. Bibi huyu alipokuwa akishachukua mizigo yake yumo safarini, njiani akakutana na Umar radhiyallahu anhu, akamuuliza, aina taksudin, unakusudia kwenda wapi? Mbona mmebeba mizigo mnataka kutoka mnakwenda zenu? Umar anamuuliza yule bibi, wapi unakwenda? Yule bibi akamwambia Umar, laqad adhaitumuna, wewe unauliza hivi wakati nyie ndo mnatuudhi, nyie ndo mnatuchongea, nyie ndo mnafanya uharibifu tusimwabudu Mola mmoja. Adhaitumuna, kwa ajili hiyo mumetuudhi sana. Wa kharajtumuna, na nyie ndo sababu ya sisi kutoka katika mji huu. Kwa hiyo nafiru bidinina, tunakimbia na dini yetu, tunakwenda kumwabudu Mungu katika ardhi iliyokuwa mutmainna amina, ardhi iliyoaminika. Tunatoka tunakwenda zetu Habasha. Omar akaonekana kama akasikitika kidogo, ala, mnatoka mnakwenda zenu mahala pengine kwa sababu ya sisi tunavyokuudhini. Ndio pale pale bibi yule alipokuja mumewe, Omar kawaombea dua, anawaambia sahabakumullah, Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nanyi katika safari yenu hiyo, kama anawaombea. Basi yule bibi alipokuja mumewe akamweleza, akamwambia laqad kana amami Umar, karibuni tu hivi alikuwepo Umar, alikuwa akiniuliza mnakwenda wapi, nimemjibu mie, kaannahu raqa qalbahu, nimemwona ule moyo wake kidogo umerudi nyuma, umekuwa tayari umelainika moyo wa Umar. Mumewe akamuuliza, atamiti fi islami, unatamaa kama Umar ataslimu we? Akamwambia ndio. Akamwambia wallahi lan yuslima Umar hatta yuslima himaru al-Khattab, mimi ninavyokuwa pia Umar hatakuwa Muislamu labda wasilimu punda wa Khattab. Yani alivyokuwa anamuona Umar mkali, hapendi kabisa dini. Alivyoambiwa na mkewe, nimemuona raqa qalbahu, moyo wake kidogo umekuwa hafifu, umelainika. Akamwambia kusilimu punda wa Khattabu basi ni rahisi kuliko kusilimu Umar. Allahu akbar. Lakini wapi? Qul illahumma malika almulki tuti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir tuliju al-layla fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy. Hivi ndivyo anavyofanya Mwenyezi Mungu. Watarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Abu Jahali ni mayit mayit, lakini kutokana na sulbi ya Abi Jahali katoka nani? Ikrima ibn Abi Jahl alikuwa ni qaid katika vita vya Yarmouk pamoja na jambun bijambin na Sayyiduna Shurahbil ibn Hasana, Khalid ibn al-Walid, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, lakini baba wa mtu huyu jambazi lililokuwa likiitwa Firaun ummati Muhammad, Firauni wa ummati Muhammad. Lakini Mungu yukhriju al-hayya min al-mayyit, anamtoa alikuwa hai kutoka kiumbe kilichokuwa kimekufa, kwa sababu mwili ulikuwa hauna imani sawa sawa na maiti tu, maiti. Kwa hiyo Umar hawezi kusilimu ninavyoona mie. Walipokwenda zao Habasha, Umar siku hiyo akapashwa habari kwamba Muhammad kazidi kuwalingania watu katika dini na amezidi kuwachukua wafuasi wa dini yao wakiingia katika dini ya Muhammad. Akatoka nyumbani kwake kachukua upanga tayari anaelekea kwa Mtume. Sasa Omar leo kaazimia kwenda kukikata kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameondoka, anaingia katika barabara inayokwenda katika nyumba ya Mtume. Njiani anampata sahaba mmoja anaitwa Nuaim ibn Abdullah. Nuaim alikuwa kishasilimu. Anamuuliza Umar, ila aina ya Umar, unakwenda wapi wewe Umar? Walima hadhihi almishya, mbona nakuona katika haraka haraka? Akamwambia, ila Muhammadin liaqtulah, nakwenda kwa Muhammad na nakuambia wazi, nakwenda kummaliza leo. Kwa hiyo kama unataka kumtetea Muhammad, alikuwa haogopi Umar, anasema wazi mambo yake. Alikuwa shadid na alikuwa shujaa mkubwa. Wazi anasema nakwenda kumuua Muhammad. Nuaim akaogopa leo isije akamalizwa mtume wa Mungu. Akimalizwa mtume itakuwa mwisho wa Uislamu. Hajafika popote bwana mtume ndo akauawe. Akatafuta njia ya kumuondoa Umar asiende mahala alikokusudia. Akamwambia, ya Umar, ewe Umar, atazunnu anna bani Abdi Manafin sayatrukunak, unadhani kwa makabila la Bani Abdi Manaf litakuacha wazi, litakuacha bure bure baada ya kumuua Muhammad? Umar akamwambia, aqad sabati, na wewe umesilimu pia, umesilimu? Akamwambia ndio. Akamwambia nitaanza na wewe. Oh, yule Nuaim alikuwa anamuogopa Umar, akamwambia la. Akatafuta mbinu nyingine, akamwambia sikiliza, hili unaloliogopea yani Uislamu, laqad dakhala baitak, tayari limeshaingia ndani ya nyumba yako. Uislamu huu unaotaka kunimaliza mimi, kabla hujaniua mimi wala Muhammad, nyumbani kwako watu wameshasilimu. Yuko shemegi yako, alikuwa na shemegi yake Umar anaitwa Said ibn Zaid. Said ibn Zaid ni shemegi yake na ni ibni ammi yake Umar. Ilikuwa kamoa binti ukhti yake Umar anaitwa Fatima bintul Khattab. Kwa hiyo shemegi yako Said ibn Zaid na dada yako Fatima bintul Khattab, laqad aslama wattabaa Muhammad, hawa wawili wameshakwisha kusilimu, wameshamfuata Muhammad. Wewe usinimalize mie, kaitahirishe kama ni uchafu wa Uislamu, katahirishe nyumba yako kwanza. Tayari wapo watu wameshakwisha kusilimu. Akamwambia Islam dakhala baiti, nyumbani kwangu watu wameshasilimu. Akamwambia naam. Kaifa dakhala alislamu baita Umar, vipi umeingia Uislamu ndani ya nyumba ya Umar mwenyewe hana habari? Wanachuoni wa historia wanasema inna alladhi adkhala alquran, inna alladhi adkhala Musa fi qasri Firauna huwa alladhi adkhala alqurana fi baiti Umar, yule yule alomuingiza Musa katika jumba la Firaun ndiye aloiingiza Qurani katika jumba la Umar bila kujua. Na hawa watu kama wana akili, Mwenyezi Mungu anawafanyia yule alokuwa anamuogopa zaidi anakuwa chini ya miguu yake bila kujua. Firauni aliota ndoto kwamba ufalme wake utachukuliwa na mtoto mdogo, tabakishwa hana ufalme. Kaamua kuwachinja watoto mmoja mmoja, kawachinja wengi sana, lakini wapi, lile lile lilikuwa kilitahadhari lilifika bila mwenyewe kujua. Siku hiyo anaona mtoto analetwa mbele yake, anataka kumuua. Sayyida Asia anasema la taktulu qurratu ain li, hii ni kitulizo cha jicho langu, qurratu aini li walak, na jicho lako wewe, asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada, usimuue, tutamfanya mtoto huyu atatufaa.
Na wanaume wakishaambiwa maneno na wanawake basi hawana nguvu zozote. Nimesema jana wanawake wana pawa kubwa. Hakuweza Firauni kumchinja kwa kuwa kaombwa na Bibi Asia. Nguvu za mwanamke kubwa. Usimuue, ni kitulizo cha jicho langu mimi na jicho lako wewe. Firauni akasema, amma anti falaki, kitulizo cha jicho lako sawa, amma li fala hajata li, mimi sina haja naye, chukue wewe. Lakini ishapita hiyo tayari. Ndio kina baba wanajitia ukali. Saa nyingine tunawaambia jamani, harusi zetu israfu, mambo ya rusha roho, siku saba kuna mdundiko, sijui nini, kidumbaki, sijui nini, haya yote ya nini? Lakini utakuta pale nyumbani anasema, ah, bwana, safari hii harusi ya Amina kusifanywe kitu hapa, hakuna kidumbaki wala kichochote hapa. Basi watakuta watu baadaye, wanawake wenyewe watafanya organization zao, watachangiana, mara wataanza kila mmoja ataleta mchango wake. Alhasil kuletwe band pale ipige uzi mpaka asubuhi na hivi na hivi. Babake fulani, basi tukubalie, toa ruhusa. Hakuna, mimi nimesema hakulii ngoma hata ya kifua hapa. Utaona mkali. Ai, baada ya muda kidogo, basi tutafanya sie wenyewe, we utoe pesa yako hata moja. Baadaye utamwona analainishwa lainishwa. Na sijui wanafanya mbinu gani wanawake mpaka baba zima lina agree. Watufundishe na sisi watu wa dawa tupate kuwateka watu. Baada ya muda utaona anasema fanyeni mnachokifanya, mie simo, we umo vipi? Umo vipi we? Wakati wewe za rijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndo wasimamizi wa wanawake. Wewe ushatoa green light unasema umo, umo vipi? Umo ndani. Na wewe utakuwemo. Utakuwemo kwa sababu wewe ndo mlezi mkuu wa nyumba ile. Ni msimamizi wa wanawake, wao wako nyuma yetu. Sisi wanatusikiliza tutasema nini? Ukiuliza kama wenyewe bwana wamepanga, mimi simo, shauri yao tena, hapana. Kwa hiyo Sayyidina Umar radhiyallahu anhu aliposikia kwamba Qur'ani imeshaingia katika nyumba ya Ibn al-Khattab, ikabidi arudi sasa nyuma, aende kuangalia kuna nini nyumbani kwake. Akifika akasikiliza kwa nje, anasikia haimana hainama hainama, maana sauti ambazo husikii watu wanasema nini. Akabisha mlango kwa nguvu, kumbe ndani yuko dada yake Fatima na yuko mwalimu wake Sayyiduna Khabbab ibn al-Aratti radhiyallahu anhu, na yuko shemegi yake anaitwa Said ibn Zaid, wanasomeshwa Qur'ani na Khabbab, sahaba wa Mtume. Akaupiga mlango kwa nguvu, hataki kufunguliwa, kwa hasira katoa sauti. Fatima kasimama, akamwambia mumewe, qum ikhtabi, akamwambia mwalimu wake, qum ikhtabi, inna sarkhata sarkhatu Umar, ukelele huu ni ukelele wa Umar, tafuteni mahala jamaa, jificheni. Watu walikuwa wakimwogopa Umar. Umar akafungua mlango akaingia. Ma hadhihi alhaimana, ni sauti gani hizi zilizokuwa mnazisikia mnazisema sema? Akaambia lam yaud hunaka illa kalamun adi, maneno ya kawaida tunazungumza mimi na mume wangu ndani ya nyumba. Akasema hapana, laqad sami'tu kalaman ghariban, kuna maneno mageni mmeyasikia hapa. Asabati, umesilimu wewe, umemfuata Muhammad. Kapinga, kainua mkono Umar kampiga bao, na watu wanasema idha daraba auja, akipiga anaumiza. Masikio yalipasuka yote, herini zikaanguka. Tasawar bao alilopiga, sio kibao, ni bao hilo. Mpaka binti yule kaanguka chini kwa machungu, akamwambia Omar, sikiliza, laqad aslamna wattaba'na Muhammad faf'al ma bada lak. Uchungu, tumeshasilimu, tumemfuata Muhammad, fanya unalotaka. Akiangalia kipembeni, anamkuta shemegi yake, akamkamata akamwenua kama vile wrestler, kamwangusha chini, musara ukaanza kwa ghafla. Omar yuko juu ya kifua cha Said ibn Zaid, akaanza kumwangushia lakamatin kama matone ya mvua, kampiga magumi pale chini. Fatima anakuja anatetea, anapigwa na yeye. Mwisho damu zikaenea katika uso wa Omar. Alipoziona damu ndipo alipoacha kupiga watu.
Akasimama kidogo kando Sayyida Fatima akamwambia Omar, sikiliza, tumesilimu kweli. Sasa kama unataka kufanya lolote fanya, mimi mume wangu tayari tumesilimu. Akamwambia nawilini sahifa, nipe sahifa ulikuwa unasoma. Akamwambia innaka mushrikun najisun, we kwanza ni mshirikina najis tupu, unataka kitabu cha Mungu ukikamate, la yamassuhu illa almutahharun, sikupi. Yani hasira zikishafika mahali mtu yuko tayari kwa jambo lolote. Sikupi kurasa hizi, ni kurasa takatifu, hazikamatwi na mtu mchafu kama wewe. Akauliza nifanye nini mpaka nizikamate? Fatuma kidogo hapa akawa na hope, akamwambia taghtasil, nenda ukoge, tatatahar, upate tahara, utakuja kukamata. Omar kaingia bafuni kakoga, karudi msafi. Akamwambia nipe, akampa sahifa zile. Akifungua ukurasa ule tu alizokuwa wanasoma, akakuta bismillahir rahmanir rahim, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Anapata aya hizi, illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was-samawati al-ula الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله la ilaha illa huwa lahu al-asmaul husna. Kasoma aya zikawa zinashuka katika moyo wake, akasema lam yaud hadha kalamu rajul, haiwezekani kwamba haya ni maneno ya mtu. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was-samawati al-ula. Kisha arrahman ala al-arshi istawa lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard wa ma bainahuma wama tahta athara. Na Qur'ani inakueleza habari nzito. Lahu ma fi samawati, ni vyake yeye Mwenyezi Mungu vilivyomo katika mbingu, wama fi ardhi, na vilivyomo katika ardhi, wama bainahuma, na ni vyake vilivyomo kati ya mbingu na ardhi. Kati ya mbingu na ardhi kuna kanz, kuna kunuz, kuna ulimwengu unaitwa alamul fadha, ulimwengu wa astronomy ambao zimepangana sayari pale na wamezipanga Waislamu na majina yake zipo na watu wanakwenda huko. Uwezo wa Mwenyezi Mungu na uwezo wake unaonekana kwa watu wanaotravel wanakwenda, na watu wamefika mpaka katika mwezi wakauona na mwezi. Siku moja nilikuwa nikisikiliza moja katika channel za Kiarabu katika television, nilimwona Dr. Zaghlul, mmoja katika wanachuoni astronomy wa Kiislamu, ulamaul falak. Anasema siku moja nilizuru Marekani, nikawa ninatoa lecture katika moja katika university za Marekani. Yeye ka specialize katika mambo ya anga, astronomy, alikuwa astronomist. Anasema sasa ninaeleza katika university ya Marekani namna Uislamu ulivyokuwa umetaja habari ya anga hivi na hivi, nikataja habari za mwezi, nikataja habari za jua, alalhasil falaki nzima. Kisha baada ya darsa nikamwomba mmoja katika wanafunzi aeleze kama kutoa muhtasari katika baadhi ya mambo kuhusiana na darsa ile. Anasema akasimama mmoja katika wanafunzi wa Kiislamu wa Kimarekani akasema, kwa kweli Uislamu ni dini ya pekee ambayo kabla ya mimi sijawa Muislamu ilikuwa ikinishughulisha kufanya research, kutafuta ukweli. Ikafika siku miongoni mwa siku katika kutafuta Uislamu, kabla sijasilimu, nikawa ninatizama aya zake zinavyozungumza na nini, nikapata aya moja ikanirudisha nyuma sana kusilimu. Aya yenyewe inasema iqtarabati saatu wanshaqa alqamar, kiama kimekaribia na mwezi umechanika. Nikasema inawezekana vipi kwamba mwezi upasuke? Hapa Nikawa disappointed kwamba hii dini maneno yote niliyoyaona huko nyuma yanakwenda sambamba, lakini hili la mwezi kuchanika, kweli ulichanika mwezi. Basi anasema sikutilia tena maanani kufanya bahthi ya kutafuta Uislamu. Akasema siku moja nilikuwa nimekaa katika television natizama, kulikuwa na dalo, mazungumzo ya hiwar kati ya watu walikuwa wamepanda kwenye mwezi na mmoja katika waandishi wa habari. Sasa miongoni mwa maswali walikuwa wanauliza wale, kuwauliza wale mabwana, wanaambia nyie mnamaliza pesa nyingi sana kwenda mwezini au kwenda katika space, wakati pesa hizo kama zingekuwa zinatumiwa kuwa educate baadhi ya watu, kuzipeleka katika dola maskini, zingekuwa zinaleta natija zaidi kuliko kufanya msafara wa kwenda mahali huko na hivi na hivi. Wale maastronomy wakasema sisi katika safari yetu usione kwamba tunakwenda tu kama tourist, tunakwenda hii inakuwa educationally, tunakwenda kusoma kule. Na moja katika mambo tuliyoyasoma, tunakwenda kufanya bahthi. Tulipofika katika mwezi, tuliuona ule mwezi kama umepasuka, una alama. Wale maastronomy wanasema alama ile ikatupelekea katika akili zetu kutasawar, tukasema lazima kuwe siku miongoni mwa siku kwamba huu mwezi ulichanika ukapasuka. Lakini lini ulipasuka mwezi huu na kwa nini ulipasuka? Hizi ndo mambo tukawa tunajiuliza katika nafsi zetu. Sasa yule kijana wa Kiislamu alikuwa anatizama katika television, aliposikia habari ile tu ikampeleka moja kwa moja reference katika aya iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar, akaona kumbe habari hii ni kweli. Na hao watu walifika wakaona alama ya mpasuko wa mwezi, wakajiuliza ulipasuka lini na kwa nini? Anasema pale pale nikaruka ruka juu, nikasema hii ndio dini ya kweli. Maneno yale anayasema mbele ya Dr. Zaghlul alikuwa anatoa lecture mbele yao. Akasema kwa ajili hiyo bwana, mambo ya astronomy, ulimwengu unavyozungumziwa katika Qur'an ni habari za kweli kabisa. Na watu tukizungumzia habari ya ilmu katika Qur'an wanafikiria mtu kusali elimu ya fiqh tu basi ndio mtu anatakikana kusoma. Uislamu unatuambia tusome elimu zote, alhasil tuwe wanachuoni, tujue kusoma. Hakuna tamyiz kwamba tutasema kuna secular na religious education basi tukasema tunasoma religious peke yake, secular hatufai kusoma. La, tulipoambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, aya za mwanzo khalaqa al-insana min alaq, binadamu kaumbwa na tone la manii.